Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa. Assalamu alaikum, bila shaka haujambo na karibu. Mimi ni Hasani Yusuf. Leo Juni 22, ajali ya treni ya abiria imeua watu 4 na kujeruhi 132 huko Tabora. Mabehewa 6 ya treni ya abiria iliyokuwa ikitoka mkoani Kigoma kuelekea mkoani Tabora mpaka Dar es Salaam yameanguka leo Jumatano ya Juni 22 katika eneo la kata ya Mololo iliyopo katika manispaa ya Tabora. Shirika la Reli la Tanzania TRC limetoa taarifa ya ajali ya treni ya abiria nambari Y14 yenye injini namba 919 iliyokuwa ikisafiri kutokea Kigoma kuelekea Dar es Salaam na kusababisha jumla ya vifo 4 na majeruhi 132. Shirika la Reli la Tanzania TRC limeutaarifu umma kuwa treni ya abiria nambari Y14 yenye injini nambari 919 iliyokuwa ikisafiri kutokea Kigoma kuelekea Dar es Salaam imepata ajali majira ya saa 5 asubuhi eneo la Malolo mkoani Tabora Juni 22, 2022. Treni iliondoka stesheni ya Kigoma majira ya saa 2 usiku siku ya Jumanne ya tarehe 21 Juni 2022 kuelekea Dar es Salaam ikiwa na mabehewa 8 zilizobeba abiria 930. Ilipofika maeneo ya Malolo kilomita 10 kutoka stesheni ya Tabora, behewa 5 za abiria daraja la 3, behewa 1 la vifurushi, behewa 1 la huduma ya chakula na vinywaji, breki zilianguka na kusababisha ajali. Majeruhi 132 tayari wamepelekwa katika hospitali ya mkoa Kitete, Tabora kwa ajili ya matibabu na wanaendelea vizuri. Ajali imesababisha jumla ya vifo 4 wakiwemo watoto wawili wa kike wenye umri wa miaka 5 na wa kiume wa miezi 4 na watu wazima wawili, mwanaume na mwanamke. Shirika linaendelea na zoezi la kuwasafirisha manusura wa ajali kutokea Tabora ili kuendelea na safari ya kuelekea Dar es Salaam. Shirika la reli linaendelea kufuatilia kwa karibu kufahamu chanzo cha ajali ili kuchukua hatua. TRC inatoa pole kwa familia za marehemu na inaombea majeruhi wa ajali wapone haraka ili waweze kuendelea na majukumu ya ujenzi wa taifa. TRC itaendelea kuwataarifu umma endapo kutakuwa na taarifa nyingine zitakazojitokeza katika eneo la ajali. Mimi na Hasani Yusuf.
Alikuwa hajiwezi kabisa. Dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara 3. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama niko dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za Abu Jadawi Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.